Sasa kutokana na ugomvi mkubwa uliokuwepo baina ya msanii Lulu Diva na Hemedy PhD. Sasa leo katika kutambulisha tamthilia yao, Lulu Diva ameweza kumwomba msamaha Hemedy PhD na kuyamaliza na kuendelea kupiga kazi. Sasa msikilize Lulu Diva hapa, au sikiliza na angalia pia hii video ambayo inaendelea kutrend zaidi kuhusiana na Lulu Diva kuweza kumwomba msamaha Hemedy PhD.
Nikakutana nao kama mlivyoona kwenye clip, nikawapatanisha na leo tuko hapa kwa furaha kubwa. Naomba nimkaribishe mdogo wangu, ndugu yangu, rafiki yangu na moja ya main actress kwenye tamthilia Nice to Meet You, Diva, Lulu Diva.
Naomba nisikie makofi mengi kwa Diva Divana,
It's me again,
Yeah.
Divana.
Malkia mrembo, tajiri wa moyo na roho.
Ziwa napenda Gachi. Gachi B. Mungu Baba umepanga nishinde.
Ladies and gentlemen, we are Lulu Diva. Naomba nisikie makofi mengi mengi kwa.
Yeah.
Asante sana.
Yes. Habari za jioni mabibi na mabwana. Hey, hamna mabibi na mabwana huko. Habari za jioni mabibi na mabwana. Vijana wenzangu mambo vipi? Mko poa? Nimefurahi sana kuwepo hapa leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tumefikia hapa na busara ambazo amezitumia kaka yangu, bosi wangu Malisa kuweza kutuweka sawa. Kiukweli mimi haikuniwia vizuri nilivyofikia hatua ya kusema kwamba mimi siwezi kuendelea tena na kufanya kazi ya Nice to Meet You, kwa sababu ni kazi ambayo niliifanya kwenye moyo wangu, kwa sababu kuigiza ni kipaji changu, hiyo ni moja, lakini napenda sana kuigiza pia naipenda sana Nice to Meet You kutokana na story yake jinsi ilivyo, kidogo ina relate na baadhi ya maisha yangu ambayo nimecheza mule kwenye Nice to Meet You, kuanzia muonekano, mavazi, baadhi ya vitu. Kuna moments fulani ambazo zinahusiana na maisha yangu kwa mbali, sio kila kitu jamani, msini quote wrong. Kwa hiyo ni kiasi naipenda sana, lakini alivyonikosea Hemedy kwa kuniambia mimi naitwa Joyce Wowo, sikupenda.
Hata mimi
Ukupenda ili ni kwanza, kwa sababu nikijiangalia jamani tuliokuwepo hapa mkiniangalia ninaendana na Joyce Wowo?
hapana, hapana, hapana.
Siendani naye. Lakini ni unajua katika kugombana kila mtu anaweza akaongea lolote kwa mwenzake ili tu amkwaze na amseme. Hata mimi nimemwambia Hemedy tipwa tipwa, nimemwambia I'm sorry kwa sababu nikimwangalia sio tipwa tipwa kihivyo, ana utipwa tipwa huu. Umeona? Kwa hiyo kwenye kazi kurumbana na vitu vya hapa na pale vinatokea, lakini nataka tu niwaambie nimefurahi sana, and kwa heshima yako Boss Malisa pamoja na heshima ya watu Star Times, Juma Sharobaro na viongozi wote, nikasema no way, mimi ni binadamu, kuna leo na kesho, kunapokuwa na mapungufu kurekebishana ni kitu cha msingi. Na nashukuru sana pale tulipowakosea kama kibinadamu au wanadamu, mimi kwa nafasi yangu naomba radhi. Kama kuna mahali niliwakosea wenzangu katika kufanya kazi, Pia niwaombe radhi viongozi wangu, najua ile swala liliwakwaza, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tuko hapa na ninaomba radhi, naomba radhi wa Tanzania, mashabiki zangu. Hasira saa zingine tunazipa nafasi, lakini unapopata muda wa kujifikiria kama binadamu, basi mnajiweka sawa na mnaweka mambo yenu sawa. Napenda kuchukua nafasi hii kusema kwamba nashukuru sana, nisitumie muda mwingi sana. Natamani mwende mkaenjoy na kuangalia na msiache kufuatilia tamthilia hii ya Nice to Meet You, kwa sababu itakuwa inaonekana kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa, muda ni saa 2 na dakika 45. Asanteni sana.
Naomba nisikie makofi mengi mengi. Hongera sana.
Asante sana Lulu. Bila kupoteza muda, sasa yule aliyemuita mwenzake Joyce Oho leo sio yule tena. Leo naomba nimtambulishe rasmi, yeye ni Bwana Simon on the stage. Simon.
Simon.
Simon sio ngoma zake hizo. Simon sio ngoma zake DJ, Simon sio ngoma zake hizo.
Anza
Sio ngoma zake, huyu ni Bwana Simon. Twige. Karibu.
Karibu sana.
Kwanza kabisa napenda niwaite wote kwa pamoja msogee mbele. Nikae katikati. Kae katikati kabla
Ili lisije likatokea lolote.
Kwanza niwashukuru kwa kuitikia wito, niwapigia simu kama video ilivyo trend hiyo siku tulikuwa, kumbe kuna mtu alikuwa anaturekodi. Kwa hiyo mjini hapa kuna mambo mengi. Kwa hiyo leo nimetumia nafasi hii kwamba nafurahi hawa watu wanaendelea kufanya kazi ya Nice to Meet You. Makofi jamani.
Naomba nisikie makofi mengi.
Kwa hiyo naomba nisiongee sana. Bwana Simon aongee maneno machache alafu tuendelee na mambo mengine.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri introduction inajielezea. Wengi mnanifahamu kama Hemedi Suleiman ama Hemedi PhD, lakini usiku wa leo nimekuja kivingine na kwenda kama mtumishi Simon. Yeah, so asanteni sana kwa support na nguvu ambayo mashabiki na wadau na media ambazo mmekuwa mkiwa sambamba na sisi kwa ajili ya kusapoti sanaa yetu ya Tanzania. Lakini awali ya hapo, ningependa sisi wote kwa pamoja humu ndani tusimame. Tafadhali sana, naomba watu wote humu ndani tusimame. Na hili zoezi litachukua dakika moja tu, kwa samani kwa usumbufu, ningeomba watu wote tusimame. Lengo na madhumuni la kuwasimamisha mabibi na mabwana ni kuchukua muda wetu wa sekunde 60, dakika moja, na nasimama hapa Hemedi PhD kwa niaba ya wasanii wote Tanzania, sio waigizaji, sio wanamuziki na wengine mbalimbali ambao wapo kwenye entertainment.